Karne ya 21 ina changamoto nyingi sana. Kuna baadhi ya wazazi wamefika sehemu mpaka wameanza kudebate kwamba elimu hii itawasaidia watoto wangu kweli. Vitu vingi vinaongelewa. Kuna wengine wanapeleka watoto wao shuleni bila kuwa na imani kwamba elimu hii itawasaidia. Nikwambie tu, elimu haina mbadala. Elimu lazima uwe nayo kwenye karne ya 21. Hello, karibu Success Path Network, each one teach one. Naitwa Mwalimu Michael Mahundi. Leo nitashare na wewe vitu vinne ambavyo mwanao inabidi awe navyo kwenye karne ya 21. Karne ya 21 ina changamoto nyingi sana. Kuna baadhi ya wazazi wamefika sehemu mpaka wameanza kudebate kwamba elimu hii itawasaidia watoto wangu kweli. Vitu vingi vinaongelewa. Kuna wengine wanapeleka watoto wao shuleni bila kuwa na imani kwamba elimu hii itawasaidia. Nikwambie tu, elimu haina mbadala. Elimu lazima uwe nayo kwenye karne ya 21. Ukianza kudebate elimu nitakushangaa sana. Kwenye vitabu vyetu vya dini vikubwa kama kitabu chetu cha Quran tukufu, aya ya kwanza aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema ikra, soma kwa ajili ya Mola wako. Hiyo ni Quran. Kwenye vitabu kama Biblia kuna verse inasema mshike sana elimu usimwache aende zake. Lakini karne ya 21 leo hii watu wamekaa mpaka wana debate elimu, wengine wako mpaka bungeni wanasema elimu hii, yaani wanaongea vitu ambavyo mtoto mdogo akiviona huku nje anaanza kuidharau elimu. Kwenye hadithi moja Mtume Muhammad akiongea na wafuasi wake akasema kama ishu ni elimu, mdalo umeendelea kikisema kama ishu ni elimu, ifuateni hata Uchina. Uchina na Saudia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni masaa 7 na dakika 43 kwa ndege leo hii. Lakini Mtume kipindi kile anaishi kulikuwa hakuna ndege, kulikuwa usafiri mkubwa ni ngamia na vitu vingine. Lakini akasema kama ni elimu ifuateni hata Uchina, akiwa na maana elimu ni kitu muhimu sana kuwa nacho. Ila leo tumeona karne ya 21 kuna maswali watoto wetu wanatuuliza. Karne ngumu sana. Mtoto anakuja sebuleni kuuliza eti baba, unaweza kufanikiwa bila kuwa na elimu? Mzazi, hilo swali kama una maarifa ya kutosha, mtafute Michael Mahundi akusaidie. Ukijibu vibaya, mwenzako mwanao hapo anatafuta tu mamlaka kibali kwamba aendelee kusoma au asome, lazima umpatie sababu. Sasa mimi mzazi nakusaidia vitu vinne ambavyo inabidi mwanao awe navyo kwenye karne ya 21 ili aweze kupenya, ili aweze kuwa kiongozi. Naposema kiongozi ni mtu yoyote ambaye ana mamlaka juu ya maisha yake mwenyewe. Napoongelea mjasiriamali ni mtu yoyote mwenye mamlaka ya maisha yake mwenyewe, anaamua. Kuna wajasiriamali wanafanya kazi kwenye benki za watu. Tanzania kuna vitu vingi, lakini tunapoongelea kufanikiwa kwa mtu wetu kwamba aamue yeye mwenyewe, awe na uwezo, awe na majibu ya shida za watu, awe anatatua migogoro, awe negotiator, awe anafanya vitu vingi vya kuwasaidia wenzake. Karne ya 21 mwanao lazima awe na vitu vinne. Cha kwanza, lazima awe msomaji mzuri. Msomaji mzuri ni ati ambayo kwenye karne ya 21 imepotea sana. Watu wengi hawaamini tena kwenye kusoma. Kipindi pekee ambacho vitabu vimekuwa vingi kupita kipindi chote ni kwenye karne ya 21. Jamani niwaambie, miaka ya nyuma vitabu walikuwa wanasoma watoto wa wafalme tu. Miaka ya nyuma vitabu vilikuwa ni ngumu sana kupata. Kuna siku moja nilikuwa naangalia tamthilia moja ya Kituruki, ilikuwa inaigiza historia ya kweli kabisa ya mfalme mmoja Suleiman. Anaongea kabisa, anasema wewe mwanangu umekosa nini mpaka vitabu unavyo? Nakuletea vitabu vya kila aina usome. Lakini kwenye karne hii ya 20 kitabu tuna sio zawadi. Siku moja nilikuwa naongea na mwanafunzi wangu mmoja, nikamwambia ukifaulu nitakununulia zawadi ya kitabu. Mwanafunzi akaniambia hivi, kitabu sio zawadi, kitabu hakijawahi kuwa zawadi na hakitakuwa zawadi. Nikamwambia zawadi ni nini? Akasema zawadi labda nipe chips, mayai au baga. Ndio ujue kwamba tupo kwenye kipindi ambacho kitabu kimezaraulika sana. Wakati ukifuatilia ndani, watu wanakuambia kabisa njia pekee ya kuongea na waliofanikiwa ni kusoma, kwa kupitia kusoma vitabu. Njia pekee ya kupata maarifa ya Mwalimu Nyerere kwa mwanafunzi wa karne ya 21 ambaye hata hamjui Mwalimu Nyerere ni kusoma vitabu vya Mwalimu Nyerere. Readers always lead. Huo ni msemo ambao ni maarufu sana, ambao wanaamini kwamba huwezi ukaongoza chochote kile kama wewe sio msomaji mzuri. Watoto wetu wengi hii nguvu imeisha. Mzazi, hebu mwekee mwanao hii nguvu. Nguvu ya kusoma unahitaji. Mtoto wote anayesoma lazima umpatie visababu vidogo vidogo. Nawaambiaga wazazi siku zote, watoto wadogo hawataki big why. Wao ile si soma ufanikiwe, wakiwa wadogo haina nguvu sana. Wapetengenezee viwai vidogo vidogo tu. Amka naye asubuhi, muda anajiandaa kwenda shule, shika peji 2 3, soma, soma naye mwanao. Ukitoka pale mtengenezee utamaduni. Tabia inaingia taratibu sana. Tabia inaenda taratibu, lakini ukirudia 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 utashangaa mwanao anapenda kusoma. Nakupa homework moja. Kama unabisha hapa, hebu mchukue mwanao, Kuanzia leo, afu hesabu siku 90, kila siku uwe unasoma naye, kama ni alfajiri, kama ni jioni, tafuta muda moja tu uwe unasoma naye kila siku ndani ya siku 90. Nikwambie tu siku ya 91 ataanza kusoma mwenyewe. Kwa sababu gani? Tabia mpya inakuwa imeshaanza kumuingia. Faida ya kusoma ni kwamba atakuwa na vocabulary nyingi, ataelewa sarufi, atajua grammar ya lugha ikoje, pia atakuwa na uwezo mkubwa wa kufikiri na atakuwa na uwezo mkubwa wa kujielezea. Wataalamu wanakuambia akili haiwezi kufika sehemu ambayo mwili haujafika. Yaani kwamba akili yako haiwezi kufikiri kitu ambacho hujakisoma. Watoto wetu hawa ni matokeo ya vitu vitatu. Tabia zao ni matokeo ya vitu vitatu. Ni matokeo ya walivyovisoma, ni matokeo ya walivyovisikia na ni matokeo ya walivyovitazama. Sasa mzazi, angalia mwanao anasoma nini. Huwezi kufikiri from nowhere. Kufikiri sio kukaa muda mrefu unatikisa kichwa, hapana. Kufikiri ni kwamba unakumbuka fulani alisema nini kwenye shida kama hii. Inapotokea kuna njaa, kuna vitabu yes, kuna kitabu nilisoma kilisema hata wenye njaa pia walipokuwa walivumilia, lakini ile ni ndio maana ya kufikiri, unatafuta majibu haraka haraka. Lakini kama mwanao hawezi, hana utamaduni wa kusoma, atakosa uwezo wa kutatua migogoro. Tabia ya pili ambayo mwanao inabidi awe nayo ni kuwa mwandishi mzuri. The good thing ni kwamba huwezi ukawa mwandishi mzuri kama wewe sio msomaji mzuri. Kwanza kuona kwamba kusoma na kuandika kunategemeana. Tanzania ni moja ya nchi ambazo zina uhaba mkubwa sana wa waandishi. Watu wanasema, oh, nchi yetu haina madaktari. Mimi nawaelewa ndio, lakini niwaambie tu nchi yetu pia hata waandishi hawapo. Kuna kipindi kinafikia saa hizi mtu anasema ndio, ni kweli watu wengi wa motivational speaker wanatuambia kwamba idea ndio kila kitu. Unapokuwa na idea ni rahisi kufanikiwa, ni rahisi kupata hela, idea ndio hela wanasemaga. Mimi nawaelewa sana. Lakini ile idea yako inabidi we put on paper. Kuna mtu mmoja siku moja aliniambia government work on paper. Kwamba huwezi tu kuambia serikali mimi jamani na idea nyingi sana naomba mnisaidie. Weka kwenye maandishi ya idea yako. Tuambie utafanya nini. Ile kitu I can even bet kwenye nchi yetu ya Tanzania kuna shida. Mimi nashukuru Mungu nipo kwenye nafasi ya kuinterview watu, nakaa kwenye board za kuinterview. They pay me money to interview. Unaona mwalimu anakuandikia barua, unaiangalia pale ile barua, ukitaka umalize mwalimu wa feli interview pale pale, baadhi ya walimu mwambie sasa mwalimu nakuomba hii ukaniandikie barua pale, shika karatasi kaandike. Ndugu yangu utafurahi. Utafurahi mwalimu anavyoandika. Na ni mwalimu kamaliza, lakini kumbe ni kuna kacha tumeipita. Usipokuwa msomaji huwezi ukawa mwandishi mzuri. Kama mwanao unamwandaa kuwa kiongozi kwenye karne ya 21 au pambane na karne hii ngumu kuliko karne zote, kwa hiyo kutokea lazima umfundishe awe mwandishi mzuri. Mwambie tu andike hata barua, andike some proposal. Kama mimi nataka hivi na hivi, mwambie niandikie chini basi. Mfundishe kuandika. Siku moja appreciate tu andike, lakini inaanzia wapi? Mfundishe kwanza kusoma. Tamaduni hiyo akiwa nayo automatic ataweza kuandika. Rafiki yangu Justin Kakoko, mwandishi mwenye vitabu vingi, kila siku anaandika, lakini the good thing ni kwamba kila siku anasoma pia. Unamuona anaandika mwanafunzi wa Kiafrika, mfundishe mtoto kuishi. Sasa hivi ana kitabu kikubwa sana ambayo anamalizia research yake ambayo ni Hakuna Mtoto Mjinga. Ana power hiyo sio kwa sababu anapenda kuandika, no, kwa sababu ni msomaji mzuri, anajua hata structure ya kuandika, unaandikaje, anaandika miradi mizuri. Mwenyewe anakuambia kama kuna kitu chepesi duniani mimi ni kuandika, lakini kuna baadhi ya watu including me, kama kuna kitu kigumu kwa sisi ni kuandika. Niambie haya nayoongea nikuandikie chini. Wewe utajua Mahundi sasa, kumbe anaongea hataki kuandika, hawezi. Nini? Sitaki watoto wetu wakose kitu, hata mimi nikose. Ukitaka kujua njia muulize anairudi. Haina maana mimi nimekosa na mwanao akose. Hebu mfundishe apende kujisomea. Kitu cha tatu ambacho mwanao inabidi awe nacho mzazi ni uwezo mkubwa wa kuongea mbele za watu, tunaita public speaking. Mimi na wewe utakumbuka miaka yetu wakati tunakuwa, mtoto mstaarabu, moja ya ishara ya mtoto mstaarabu ni yule ambaye akuwa mwongeaji, mkimya, mstaarabu, mpole. Ukimuuliza mama asante, yaani haongei sana, mwanangu mzuri, mwanangu sio mwongeaji. Karne ya 20 ilifanya kazi. Kwenye karne ya 21, ndugu yangu, mwanao asipokuwa mwongeaji imekula kwako. Kwa mimi siongei mlopokaji, naongea wale wenye wataalamu wa uneni, wanasema public speaking, yani uwezo wa kuongea. Uwezo kuongea kitu ambacho wanasema speaking is a reflection of what you have in your mind. Kwa mtu anapoongea lazima awe na vitu vya kurifaa. Alisoma, aliandika, anaongea. Vinaendana hivi vitu. Huwezi ukaongea vitu pointi kama wewe ndani mwako havijaingia vitu pointi. Kitabu changu kinasema kimwingiacho mtu ndicho kimtokacho. Tunarudi kule kule, kusoma na kuongea kuna uhusiano pia. Unaweza kaongea kwa mfano pale naweza nikaongea kitu chochote kile nikasema according to Albert Einstein anasema, "I do not teach my students, I only prepare condition for them to learn." Mtu akasema jamaa anaongea vizuri. No, mimi nimesoma kwa Albert nani? Albert Einstein. Lakini ningeongea nini kama sio msomaji? Kwa hiyo mwandae mwanao awe mzungumzaji mzuri mbele ya watu, aweze kuzungumza. Kwa nini azungumze? Karne ya 21 tunategemea kuwa na self-made economy, ni self-made economy. Mwanao anaweza kuwa mjasiriamali. Let's say amefungua, ametengeneza sabuni yake, alafu hawezi kuitangaza mbele za watu. Ni hatari sana. Anatakiwa afike mbele za watu kwenye dunia kama hii ambapo competition ni kubwa, aongee, aseme jamani, hivi na hivi, sabuni yetu hii ukiitumia afanye 1 2 3. Kama amegundua kitu afanye. Moja ya watu waongeaji wakubwa duniani unaambiwa ni Steve Jobs, marehemu yule mmiliki wa simu ya Apple, brand ya Apple. Unaambiwa ni miongoni mwa watu wazungumzaji wazuri sana. Watu wote wakubwa duniani moja ya sifa yao ni kuzungumza. Mfano mwingine unaweza kuona kwamba hata kwenye vitabu vyetu vya dini ukimwangalia Moses ambaye ni Musa kwenye kitabu cha Qur'ani, ndio maana kwenye Surat Maida, ukienda kwenye Biblia unamuona kwenye kitabu cha Kutoka, unamuona kabisa Musa pale ana debate kwamba nitawezaje kufanya kazi wakati mimi sio mzungumzaji mzuri. Ni point tu kwamba kama sio mzungumzaji mzuri, hata zamani ilikuwa ni ngumu kupenya, lakini Mungu akamtia nguvu akamwambia mimi nitamfanya Haruni kuwa mzungumzaji wako. Kwa hiyo nikushauri mzazi, mtengeneze mwanao pia basi awe mzungumzaji mzuri, aanze kuongea nyumbani. Anaweza tu akapresent, asome kitabu cha Civic and Moral, kitabu cha social study, cha geography, asome, alafu anakuja na present mbele yako, anakaa mbele ya wenzake darasani, una encourage, akienda kwenye mikusanyiko ya watu anaongea taratibu tu, wataanza kwa kukosea, lakini kuna siku atakuja kuwa master. Mfundishe mwanao ili kwenye karne ya 21 awe na uwezo mzuri wa kuzungumza mbele za watu. Hiko ni kitu cha tatu. Kitu cha nne ambacho mwanao inabidi awe nacho kwenye karne ya 21, lazima awe na uwezo mkubwa wa kuongea mbele ya kamera. Huyu jamaa mnayemuona anaitwa kamera, sio masiala, sio masiala. Kuna mwingine anasema huyu jamaa kwenye kamera anaona aibu. Ndio naona aibu, sijazoea mambo haya. Ila kuna watu wao, sisi, mimi hapa na wazee wenzangu wengi, wanaweza kuwa watu wazuri sana, wana idea nzuri sana, ila ukiwasha tu kamera kila kitu kimepotea. Lakini kuibia siri, leo hii kuna watu wako chumbani kwao tu wanafundisha vitu alafu na dunia nzima inaviona. Leo hii kuna mtu anaweza akapewa akaomba ushauri akiwa online, anamulikiwa na kamera au wanadiscuss mgonjwa ambaye yuko India, akasema Dr. John from South Africa, hebu tuambie unamuonaje huyu mwanafunzi kamera ikiwa pale? Anasema according to, anaanza kumpatia ufumbuzi. Lakini kama mwanao hana uwezo mzuri wa kuongea mbele ya kamera, nikwambie kuna siku moja mwanao atakwama. Anza kumtrain vitu vidogo vidogo hivi vidogo tu, kutumia simu yako, mwangalie aje atoe na hoja zake. The good thing ni kwamba mtu pekee ambaye anasoma kwa umakini duniani, mtu pekee anayesoma kwa umakini duniani, tumegundua sio mtu anaenda kujibu mtihani, tumegundua sio mtu anayekwenda kuandika, tumegundua ni mtu ambaye anakwenda kuwasilisha mawazo yake mbele ya watu. Siku hizi watu wako aina mbili, kuna watu unawaona, kuna watu pia ambao wako behind the scene, behind the camera. Asanteni sana. Mimi naitwa Michael Mahundi, jina langu la kazi naitwa mtaalamu wa vichwa vigumu. Kama kweli unahisi mwanao wa karne ya 21 ana changamoto ya malezi, changamoto ya tabia, changamoto kwenye somo la hisabati darasa la kwanza mpaka darasa la saba, naomba tuwasiliane. Kwenye peji zangu utanitafuta Michael Mahundi, tunazitokea nyingi tu. Kuna Michael Mahundi mtaalamu wa vichwa vigumu, kuna Michael Mahundi mtaalamu wa hisabati, kwenye Instagram, Facebook Michael Mahundi. Asanteni sana. Kumbuka hapa niko Success Path Network. Each one teach one. Ciao.